Haba, taifa linazungumza.
Ni pembezoni mwa barabara hapa Misungwi kipo kituo cha ukaguzi ambapo maafisa mbalimbali wa serikali husimama hapa kwa ukaguzi. Si kushoto kwangu wala kulia kwangu, sio ni choo wanachokitumia, na umbali kama hatua 10 hivi ni nyumbani kwa Bi Martha. Anasema maafisa hawa wamekuwa wakipishana chooni kwake kuisaka huduma.
Kama hapa ninapoishi kituo kiko pale, wanakuja wanajisaidia. Mnaona choo changu ni cha hali ya chini kabisa hiki. Hata 10 siku nyingine wanafika, na mwanangu aliweka kibao pale kimefutwa na zile mvua. Pale kimeandikwa tu hapo ulipo uishie hapo hapo.
Bi Martha anasema woga ndio humfanya kufunga mdomo wake.
Kama ni kwenye vituo humu basi viwepo na vyoo vya serikali vya kuwasaidia. Maana mimi naogopa nikiwasema sana, na mimi ndio wenyewe hawa wategemea msaada wangu. Kwa hiyo kuambia siwaambii, ila tu linaniumiza, linanitesa.
Chalte Mombeki ni mtaalamu wa afya, anayaona madhara ya kiafya kama hali hii itaendelea.
Madhara ya kiafya yatakuwepo kwa sababu mtu anaweza akawa na choo chake cha kawaida alafu kikajaa ghafla kwa sababu ya wale watu, na yeye hana muda wa kutengeneza choo kwa wakati huo. Kwa hiyo yeye anatengeneza kulingana na familia yake jinsi ilivyo, kwamba hiki choo kinaweza kikanifikisha miaka hata 3. Wanatakiwa wajenge choo.
Serikali inasema itahakikisha kutatua tatizo hili. Marcus Mhinga ni afisa afya katika wilaya hii ya Misungwi.
Kama kweli wanakuwepo kwa muda mrefu kiasi hicho, kuna haja ya kutengeneza vile temporary toilet.
Utafanya nini sasa kama afisa afya kuhakikisha kwamba hizi vinakuwepo?
Kuna haja ya kukutana na viongozi wao, kutane kama wataalamu, tujadili hilo swala, kwa sababu ni kweli. Kwa hiyo nichukue kama changamoto hiyo.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Mimi naitwa Humphrey Mgonja.